Tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia Ukawa, Edward Lowassa ameahidi kumaliza tatizo la wakazi wa kanda ya Ziwa kwa kununua meli mpya itakayokuwa ikitumika kusafirisha abiria katika Ziwa Victoria. Taarifa ya Kakuru Msimu kutoka Mwanza inafafanua zaidi.
Kama ilivyotokea jijini Tanga, hali ya kuzimia kwa watu ikatokea jijini hapa baada ya kukosekana kwa hewa kutokana na umati mkubwa wa watu uliojitokeza kwenye viwanja vya furahisha. Mitaani zasikika sauti za makundi ya vijana wakiimba nyimbo za kumpongeza mgombea urais wa Ukawa na wengine wakibeba mfano wa jeneza na kuimba nyimbo za misiba. Endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lowassa anaeleza kuwa ataunda serikali sikivu huku akiahidi kutatua kero zinazowakabili wa Tanzania.
Nasema moja matatizo ya hapa ni meli. Meli. Niliahidiwa meli haijatolewa mpaka leo, si ndio? Na waahidi moja ya kazi nitakayofanya ni kuleta meli mpya kwa ajili ya eneo la Mwanza.
Lowassa ambaye kwa miaka miwili amehudumu kama waziri mkuu katika serikali ya awamu ya tatu akaeleza uzoefu wake kuhusiana na kutatua masuala mbalimbali.
Na eneo jingine la JKT. JKT sasa wanakwenda Kwata kwa mwaka mmoja. Napendekeza JKT iongezwe mara 4, mchukue vijana mara 4 ya sasa. Na wafundishwe utaalamu ule wa VETA, utaalamu wa VETA uhamie kwenye kambi za JKT. Ili ufundishe watu wengi zaidi. Tunaweza kupata vijana mpaka zaidi ya milioni kwa mwaka. Umenipata?
Mgombea mwenza wa Ukawa Juma Duni Haji ambaye ameibukia jijini Mwanza akaeleza hofu yake kuhusiana na takwimu zilizotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC.
Vituo hewa 20,000. Na ndugu yangu, kama vituo hewa ni 20,000 na kila kituo hewa kina watu 450, ukizidisha unapata wapiga kura hewa bilioni 9. Oha.
Nao baadhi ya makada wa Ukawa wanaeleza kuwa uongozi ni karama na hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Huyu ndugu Lowassa, hao hao viongozi wa sasa ndio wamemjenga kwa wananchi, kwa sababu wamemwandama, wamemdhalilisha na kumwonea wakati yeye ametulia.